Bila Roho Mtakatifu nimeona mimi siwezi, bila Roho Mtakatifu nimeona.
Mungu, ninakuja mbele zako nikiomba uachilie mafuta yako mabichi, achilia neema yako, achilia maziwa yako yakamiminike, achilia upako, wape neema ya kusikia, wape neema ya kuelewa. Mungu, wale uliokusudia kuwafungua wafungue, wale uliokusudia kuwainua wainue, wale uliokusudia kuwaponya kuwakomboa, Mungu katenda sawa sawa na mapenzi yako. Acha mbingu zako ziwe wazi, acha madhabahu ya mbinguni ihudumie madhabahu yetu. Tunakusihi Roho Mtakatifu, tunasihi achilia malaika zako, tunakusihi achilia neema yako, upako na nguvu zako zikatumike. Sema Bwana, sema kile ulichokusudia. Asante Mungu kwa sababu unaenda kutenda, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ehe. Fungua kitabu cha Yohana 11 mstari wa 43. Hapo nitakwambia somo linahitaji. Yohana sura ya 11 na ule mstari wa 43. Ninakuomba ufike ili tuende pamoja. Kama kuna mtu amefika, ninaomba unisomee. Haleluya.
Amen. Biblia inasema naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje.
Na akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Endelea.
Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso.
Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, Na uso wake umefungwa Au unaweza ukaishia hapo baba, unaweza ukakaa.
Naye Yesu akawaambia.
Tunaona Yesu wakati anaenda Bethania, wakati Lazaro alikuwa na siku 4 toka wamalize kumzika. Anafika anakuta Lazaro yuko kaburini, ana siku 4 ameshanuka, ameshaoza maana yake. Haleluya. Lakini tunaona Yesu anamwita Lazaro aliyenuka, alafu Lazaro anatoka kaburini. Sasa nachotaka kufundisha hapa ni kwamba ulimwengu wa roho kila kitu kinasikia. Ulimwengu wa roho kila kitu kinasikia, na ukiita kitaitika. Ulimwengu wa roho kila kitu kinasikia, na ukiita kitaitika. Nisikilize, nitakusaidia. Ulimwengu wa roho kila kitu unachokiona kinachoonekana mwilini na kisichoonekana kinasikia, na kama kinasikia kinaweza kuitwa, na kama kinaweza kuitwa kinaweza kuitika, na kama kinaweza kuitika kinaweza kikaenda kinapoitiwa. Halo? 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 Ulimwengu wa roho kila kitu kinasikia, na kama kila kitu kinasikia kinaweza kuitwa, na kama kinaweza kuitwa kinaweza kuitika, na kama kinaweza kuitika kinaweza kikaenda kinapoitiwa. Nisikilize. Tunamwona Yesu anaenda Bethania, Lazaro akiwa na siku 4 ameruka, akamuita Lazaro kutoka kaburini. Sio Yesu alimvuta Lazaro kaburini, sio Yesu alidumbukiza kichwa kaburini. Yesu alichofanya alimuita Lazaro kwa sauti kuu, akamwita kwa sauti yenye nguvu, kwa sauti yenye mamlaka. Anasema akalia kwa sauti hapo, akamwita akasema, Lazaro njoo toka huko kaburini. Alafu Lazaro akaitika, wakamwona Lazaro anatoka na sanda zake. Haleluya. Kwa maana hiyo, kumbe vitu vingi leo havijawahi kutokea kwenye maisha yetu kwa sababu hatujajua kwamba vinasikia. Na kwa sababu hatujajua kwamba vinasikia, hatujaviita. Na kwa sababu hatujaviita, havijaitika. Na kwa sababu havijaitika, havijaja. Halo? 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 Sikiliza nikwambie. Wengi mtanishuhudia hapa, baadhi ambao wameokoka, huyo mke uliye naye ulimuita. Maana yake ulikuwa unaomba Mungu akupe mke. Ulipoomba Mungu akupe mke, ulimwengu wa roho ukasikia. Ulimwengu wa roho uliposikia ukaenda ukamsemesha mke, na mke akasikia, na aliposikia akaitika, alipoitika akaja, alipokuja mkakutana naye. Hiyo nimetoa mfano wa mke, sio watu waliopata mwanamke kwa staili hii. Nataka nije kwenye upande mwingine. Hey, haleluya. Fedha ni kitu ambacho kiko mwilini lakini kiko rohoni. Fedha inasikia, fedha ina masikio. Kama fedha ina masikio unaweza kuiita.
Na kama unaita inaweza kusikia, na kama inaweza kusikia inaweza kuitika, na kama inaweza kuitika inaweza kuja. Sikiliza, ukienda kwa wachawi.